Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mara baada ya mchezo kati ya Yanga Sports Club lakini pia na Azam, na huku Azam wakipata ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Prince Dube mnamo dakika 86. Haji Sunday Manara kama kawaida ya upande wa Yanga wakifanya vibaya au wakafanya vizuri au Simba ikafanya vizuri zaidi, lazima Haji Sunday Manara, afisa habari wa Simba, azungumze chochote. Ameposti matokeo hayo, lakini pia ameandika ujumbe mzito, huku pia akaweka posti ya pili. Nitaomba nipite posti ya pili. Haji Sunday Manara ameposti picha ya Prince Dube ambaye amekuwa mfungaji wa bao pekee ambalo limepatikana katika mchezo wa hii leo kati ya Yanga lakini pia na Azam. Ameposti picha hiyo ya Prince Dube na chini ameweka ujumbe na kusema hivi: endeleeni kuongopeana kila siku, lakini ukweli ni kwamba timu lenu ni bovu na bado hampo tayari kwa ubingwa, labda 2030. Always nawaambia tengenezeni timu na muache kushindana na Simba, hamsikii. Kiko wapi sasa? Always nawaambia tengenezeni timu muache kushindana na Simba, hamsikii. Kiko wapi sasa? Shukran Azam Official, my second team, mmelikosha hili taifa, kwamba mmelikosha hili taifa. Huo ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara kwa upande wa Yanga watani zao wa jadi, akizungumzia mchezo wa hii leo Yanga Sports Club wakipoteza. Na huu ndio mchezo wa pili Yanga Sports Club wanapoteza. Mchezo wa kwanza walipoteza dhidi ya Coastal Union wakifungwa bao 2-1, na leo wanakubali kichapo kingine dhidi ya Azam FC kwa bao 1-0. Na next game katika ligi ya Vodacom Tanzania, Yanga Sports Club wanakutana na watani zao wa jadi Simba tarehe 8 ya mwezi wa 5 2021. Una yapi kuzungumzia maneno haya ya Haji Sunday Manara, lakini pia na kipigo ambacho amekipokea upande wa Yanga? See you next. Bye.